Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Burundi. Sina mengi ya kuongea, kwanza ni kushukuru. Kwa mara ya kwanza ubalozi wetu umepokea kundi kubwa la waandishi wa habari ambao wamekuja kufanya kazi ya kitaifa, kwa sababu timu yetu ya taifa imekuja nchini Burundi. Siku mbili tatu zilizopita tulipata waandishi wa habari wawili tu ambao nao walikuja kufanya kazi ya kitaifa. Tulikuwa na maonesho na kongamano la kibiashara. Sasa nilipowaona tangu jana nilipokuwa airport kuwapokea, nilifarijika kwa sababu nilijua kabisa kwamba sasa Watanzania wenzetu watapata taarifa kamili ni nini kimejiri katika mchezo kati ya Taifa Stars na wenzetu wa Burundi. Lakini nimefurahi zaidi hatukufungwa, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi, na bahati nzuri bahati mbaya kulia na kushoto nilikuwa nimekaa na wenyeji wangu. Sasa nikawa najiuliza hapa nikifungwa itakuwaje? Walau bahati nzuri vijana wetu wamefanya kazi kubwa, tumetoa sare ya 1-1, lakini naamini kuna nafasi kubwa hapo Jumapili. Naamini kabisa tunaweza tukaibuka na ushindi kama watacheza kwa hali kama walivyocheza leo, naamini tutaibuka na ushindi. Kikubwa zaidi ni kuwashukuru kwa kweli nyinyi kwa jinsi ambavyo mmekuja kwa wingi na kutoa taarifa ya nini kimejiri. Lakini kwa nini nawashukuru nyinyi? Sasa mtaenda kuwa mabalozi. Niwaambie, kuna watu wengine anapopata safari ya kuja Burundi, hata kama amekata tiketi anaweza akairisha kwa sababu ya taarifa zilizotiwa chumvi nyingi au taarifa ambazo wanaita kwa Kiingereza wanaita fake news kuhusiana na Burundi. Kuna wengine wao wanaishia airport au wanaahirisha safari kwa sababu ukiingia kwenye mitandao baadhi ya vyombo vya magharibi vinaandika tofauti kabisa na hali halisi ilivyo nchini Burundi. Sasa kwa upande wa ubalozi tunakuwa tunapata kazi kubwa unapowahamasisha Watanzania wenzetu kuja kuwekeza Burundi. Kwanza wanakushangaa. Unaweza ukatumia nguvu zako nyingi sana, lakini hawakuelewi kwa sababu wanajua kabisa Burundi hakuna amani, Burundi ni vita, wakati wote ni mabomu tu. Ndio taarifa ambazo wanazisoma kwenye baadhi ya vyombo vya habari. Kwa hiyo sasa kuja kwenu nyinyi mtakuwa ni mabalozi na mtakuwa mmefanya kazi, mtafanya kazi kubwa kusaidia ubalozi kwa kazi ambayo tunajaribu kufanya ya kuhamasisha Watanzania wenye uwezo, wafanyabiashara na wawekezaji kuja kuwekeza nchini Burundi, kwa sababu bado kuna fursa nyingi za kutosha ambazo tunaamini kabisa wakifanya biashara wanaweza wakapata faida.
Kwa majina naitwa Gift Macha, ni mkuu wa msafara huu wa wanahabari ambao tumekuja hapa Burundi kwa ajili ya kuripoti, lakini pia kutengeneza hamasa ya mchezo huu wa timu ya taifa ya Burundi na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo kwanza kipekee tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya safari yenye mafanikio, kwa maana ya kwamba hatujapoteza mchezo, lakini pia tuko kwenye nafasi nzuri ya kusonga mbele. Lakini la pili, tunamshukuru Mheshimiwa Balozi Kitokezi kwa mapokezi ambayo tumeyapata hapa na namna ambavyo tumefanya kazi yetu kwa utulivu tangu tulipowasili juzi mpaka baada ya wakati na baada ya mchezo. Na tunafahamu kwamba kuna matatizo yaliyokuta baadhi ya wenzetu, na Mheshimiwa Balozi alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba matatizo yale yanatatulika kwa wakati na wenzetu walirudi na tukaweza kujumuika nao kwenye majukumu yao mengine. Kwa hiyo kipekee nimshukuru kwa namna ambavyo wameendelea kushirikiana nasi na tumtakie pia kazi njema, kwa sababu sisi tunarejea Tanzania tukiendelea na jukumu letu hili kubwa la kuhamasisha Watanzania warejeshe mapenzi yao kwa timu ya taifa. Na yeye tumtakie kazi nzuri na njema hapa Burundi, na Mungu akijalia inshallah tutarejea hapa wakati mwingine kwa ajili ya tukio kama ile au tukio jingine kubwa zaidi ya ile ambalo limefanyika hii leo.